Huo mpango unaotaka nikusaidie, si ndio? Huo mpango unaotaka nikusaidie siwezi kukusaidia kwa sababu hii moja, wapangaji wana shida. Mimi mwenyewe nishakutana naye. Kama utanihitaji na msaada wangu pia utanipata. Siwezi kufanya upumbavu huu. Nimemaliza hivi.
Mambo. Ndugu. Yaani wewe siku zote nakwambia uje kwangu nikupe umbea unakataa. Sasa nikupigia simu kukwambia leo njoo kwangu na ubuyu. Yaani hapa ubuyu unakupita.
Nimekuita tena kwa mara ya pili. Ile siku nilikwambia nina shida kubwa, naomba msaada wako unisaidie, au kutaka kunielewa. Sasa tufanye kitu kimoja, naomba tena msaada wako, niko chini ya miguu yako ndugu yangu, nakuomba msaada wenyewe ni kwamba unajua na wewe ndio dalali wa nyumba zako. Sasa yale yote yaliyotokea, wewe kila kitu unakifahamu, ndio naomba mimi nije pale, mtu wanifahamu kwamba mimi ndio mwenye nyumba.
Shemeji, najua muda mrefu nimekuona unatokea kule, nikasimama hapa nikasubiri ufike kidogo salimiana.
Ndio mimi.
Ngoja tufanye hili jambo, kwa sababu wewe ndio mwenye vitu vile. Inawezekana tukienda pale na ile jitu naweza likakusikiliza, labda likaondoka, likaacha kuwasumbua, tukaendelea kula vyetu, kwa sababu wewe ndio unajua kipi kinaendelea mle ndani.
Hii nyumba imeshinda kabisa. Sasa shemeji, nilikuwa naomba kidogo nikuulize, kwa sababu nimekusimamisha hapa nikusalimiana pamoja na kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Ongea kwa tunaona.
Shemeji, nilikuja pale nyumbani nikakuta wewe na mmeo, lakini staili niliyokuta pale nyumbani sio staili ya kukaa mke na mume.
Mhm.
Hivi shemeji, yule unamchukulia kama nani?
Unataka nimchukulie kama nani? Alafu mambo yangu mimi na ndoa yangu yeye anakuhusu nini? Umetumwa?
Sikiliza shemeji, yule ni rafiki yangu, kwa hiyo unapoona kitu kibaya kwake lazima niseme. Shemeji, yule ni mmeo, mheshimu. Maana usipomheshimu mmeo utamheshimu nani sasa? Shemeji, mimi nakushauri yale mambo yasiendelee, sawa? Shemeji, naomba umsikilize mmeo. Haya mambo ya kugombana kila siku hayafai kwenye familia, nadhani unanielewa.
Mm.
Sawa shemeji, mimi nakushauri
Kwa hiyo ni baba ushauri au bibi ushauri?
ndio hicho tu nilichokuwa nacho.
Hivi unataka na wewe nikuamshie nini? Eh? Hivi umetumwa kuja kunishauri ujinga ujinga wako huu?
Ah, shemeji,
Au tafuta kazi za kufanya mtoto wa kiume.
kweli kabisa. Kumbe anayofanya kwa brother sio kwamba yanaishia kule, anaweza kufanya hata kwa mtu wote wa nje. Se wanawake wa siku hizi se ni baraa.
Hivi majirani mnajua nini? Yaani mimi hapa ninachokiona. Ngoja tu msubiri mwanaume dakika hizo tunaondoka. Atakuja anahamisha vitu tunaondoka. Mimi nyumba siwezi, nimechoka. Yaani nimechoka kabisa mimi ngoja niwaachie mji wenyewe. Mkae humo humo.
Yaani unasubiri dakika 5 zote? Mimi muda huu unaondoka. Naachia nyumba. Wewe dakika 5 hizi.
Sasa hiyo msubiri basi ondoka wote. Sasa nataka muondoke. Shoga yangu wewe unaona
Mm.
Mimi naondoka.
Oh. Odi. Ah, wenyewe.
Mimi naondoka.
Unatoka lini wewe?
Asante. Naona mabegi vipi?
Bora umefika. Yaani mimi cha kunisaidia, tatizo ni jambo hilo. Hakuna kingine.
Tatizo lenu hamna subira. Niliwaambia kuwa mtulie ili jambo litaisha, lakini nashangaa sasa hivi mshabeba mabegi. Najua na hili tatizo msije kaa. Sasa nilitoka pale siku ile nikafikiri haya mauzauza ninayoona humu ndani kabisa ni mauzauza mbaya. Sasa nimemleta kiboko wa mauzauza haya ambayo yako ndani. Ni kiboko ambaye anaweza kutoa kila kitu uchafu wote ambao uko humu ndani, na nyinyi mkaweza kuishi kwa amani bila wasiwasi kabisa. Unajua mimi sikwepeshi na kitu ambacho kiko ni kweli kabisa. Mtaalamu ni huyu hapa. Huyu ni mganga ambaye anaweza kutoa kila, anaweza kashinda majini, anaweza kashinda mizimu, anaweza kashinda kitu chochote kile ambacho kinaishi kuzimu. Huyu hapa ndio kiboko matatizo yenu. Umenielewa?
Haya, tumekuelewa. Kama uliyemleta huyu ni mganga, anaweza kutoa majini, mapepo, mizimu, basi aingie ndani tumuone uwezo wake, akatoe mzimu aende nao, mimi tukaishi kwa amani.
Nimekuambia hivi. Ulikuwa unataka kusemaje dada? Maana nimesikia unaguna.
Ndugu, hapo ni ya maana. Kama ni mzimu basi akaenda kusikia beba, tumechoka.
Vizuri. Huyu anaweza akaondoka na mzimu muda wowote. Muda huu tumekuja kutoa uchafu. Mtaalamu, kazi yako najua vizuri.
Ndio.
Najua ni mtaalamu ambaye unajua kila kitu. Hii kazi kama vile una vyeti nayo.
Yaani hii kazi ni ndogo, niachie mimi.
Najua.
Kwanza hapa nimekuja na mfagio na matunguli mengine yako humu humu. Sasa hapa nachokifanya nafagia mikosi, mabalaa, mizimu, kila kitu naondoa.
Yaani mimi kwangu sina wasiwasi, labda hawa waonyeshe utaalamu wako ili waamini, wasije kufika kwa vile mimi nipo kwenye uongo uongo. Ai! Eh. Tuone mabegi yenu hapo. Ah, ndio njia ya kupita kuingia ndani. Naweza mkaendana na mzee mgafa.
Ya leo fine.
Watoka kwenye mlango, ana kwenye mlango.
Yaani toka pia kanipelekea.
Huyo mganga au ni komedi? Mganga na mbwembwe.
Ukiona mganga ana mbwembwe, huo jua sio mganga, ni muuni. Sasa huyu ndio mganga wa hapa hapa.
Nina hamu ya kumwona akitolewa nje.
Anaenda huo mzimu unatembea baba, mzimu unatembea huo.
Unajua ni shoga yangu. Yaani huyu dalali hana mambo, yawezekana hata siri ya humu ndani anajua.
Anajua. Ngoja tu tuone. Ngoja tumwachie ngoja.
Wewe tumsubirie.
Atajua.
Yake iko wapi?
Atatoka.
Wewe tusubiri.
Shida yenu nyewe mna maneno mengi.
Kwa huyu muda
Nyewe mnataka mzimu utoke. Subiri, huyu ndo mganga ambaye namwamini, anaenda kufanya kila kitu. Kwa hiyo hilo jambo ndo muhimu.
Mkitaka kubaki mbaki, mkitaka kuondoka muondoke, ila mimi ninachowashauri acha kuzubaazubaa barabarani na tunaenda sijui mambo yao kutafuta vyumba sehemu nyingine. Kaa hapa, relax, mle burudani zenu, tunajua vizuri. Nini dalali wenu nawaletea vyumba ambavyo vina maana. Yule mganga achana naye.
Alafu tuendelee kuteseka.
Unateseka nini?
Wewe sio wewe si mganga, si mimi kwanza alikuwa nakufanya. Mtu anaanza sasa hivi, eti hivi. Huyo ni mganga kweli?
Mimi niliwaambia subiri katika mstari wa ndugu.
Eti mganga mtu mwenyewe shati kubwa kama sijui ndo brother K, eti mganga.
Sasa
Kwanza nakufanana.
shoga yangu,
Sikia nikwambie, nyie msiambane msiambane. Mimi hapa nishafunga virago vyangu. Mwezio mimi naondoka. Mume wangu akija atakuja fungua chumba atoe vifaa vyote. Mimi naenda.
Mimi nilijua watu washaerukaga.
Mimi naenda.
Kumbe bado kuna watu washazi kama nyinyi.
Yaani kwa kweli huyu mwanamke huyu yaani ananinyanyasa.
Bado sasa hivi.
Sawa,
Mbona umekaa hapa nje? Unaingia ndani.
kawaida mwanamke.
Yaani rafiki yake yule, kuna mzuri rafiki yako si nani yule, si Juma yule.
Juma.
Nikutana naye njiani kwa kwenye mishemishe zangu hapa kwa zangu Bukoba huko yule mchana. Kakutana naye mwenzangu. Sasa kaanza kunitongoza. Yaani rafiki yako wewe ananitongoza mimi kabisa. Mimi anajua mimi ni shemeji yake. Hivi kweli una rafiki au una hasara?
Huyu Juma ambaye alikuja juzi hapa
Eh, Juma huyo huyo ulikuwa nimemsahau.
amekwambiaje?
Kaanza kunibembeleza, anaanza kundanganya na wewe nakupenda, nataka tuje wote, huyu mwanaume achana naye huyo bwege, si nini. Hivi maneno aliyoniambia.
Na wewe ukasemaje? Na wewe umesemaje?
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimemkataa, tunajua hata mimi sio vitu vyangu vile.
Wewe kukataa mtu wewe?
Hivyo unanionaje? Au unataka turudi zile zetu za kukunjana?
Juma kakutongoza wewe?
Yaani kanitongoza mimi hakuna.
Ndio maana juzi alikuja hapa na rafiki yake, nikamuuliza rafiki yangu kitu gani kitu kimekuleta, akasema kwa sababu sijui vitu gani, sio amekuta sisi tunafanya nini, akasema kwamba kitu kwa kimemleta hawezi kukiongea mpaka siku nyingine. Kumbe dhumuni lake alikuwa anakutaka wewe, ndio maana alinikuta hapa akailisha kitu kwa kimemleta.
Bali ndio hiyo. Tena Mungu usiongee maneno mengi. Yaani wewe sasa hivi pata bonda mtu. Bonda tena na kuua ua kabisa kutazika.
Asante. Sasa nakwambia hivi, nikukute hapa.
Kama unataka